Taifa la Kenya likiwa mbioni kuhakikisha kiwango cha elimu nchini kinafikia 100%, bado kuna changamoto si haba mashambani na mitaa ya mabanda. Kwa sasa, kiwango cha elimu miongoni mwa Wakenya kinakisiwa kuwa 80%, huku wengi wakiwa wangali hawajui kusoma na kuandika, swala ambalo ni changamoto kwa wanafunzi wa CBC, ikizingatiwa wazazi huhusika pakubwa kuwafunza wanao nyumbani katika mtaala huo. Lakini katika eneo la Wamunyu, kaunti ya Machakos, Mkenya mmoja amejitolea kuwafunza wazazi pamoja na wanao kupata elimu na pia lishe.
And we've been learning a curriculum which we do in partnership with Little World to encourage the moms to actively participate in the education development of the students. And we do read aloud during our meetings, and whenever we read a book aloud, the mothers are very curious to learn and go and replicate whatever we did with their students.
Esther amekuwa katika mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wanafunzi wa eneo hilo wanajua kusoma na kuandika kabla ya kusonga katika madaraja mbalimbali ya masomo, ambapo wanawapelekea wanafunzi vitabu vya kusoma na kuwafundisha jinsi ya kusoma. Wanafunzi wa shule za msingi za umma ndio wamelengwa kwa kuwa wengi wa wazazi wao hushindwa kumudu gharama ya vitabu kutokana na hali ya uchochole katika eneo hili. Ikiwa ni mfumo ambao unaendeshwa na shirika la Kenya Connect, mbinu ya kidijitali inatumika katika kuwapa wanafunzi vitabu, ambapo kila mwanafunzi ana kadi maalum ya maktaba ya shirika hilo ndipo apokezwe kitabu.
No, students are lacking resources at the schools, and one of the key tenets of the CBC is creativity. So we are trying to empower the students with that.
Mwanafunzi hupewa muda wa wiki 2 kukamilisha kusoma kitabu kimoja kabla ya kupewa kingine, na hata anapewa mtihani kutambua weledi wake wa kuelewa. Kulingana na James ambaye ni mkurugenzi wa Kenya Connect, ili mwanafunzi kuruhusiwa kusajiliwa kwenye mradi huo inamgharimu mzazi shilingi 100 pekee, ila kwa sababu ya hali uchochole sehemu hiyo, wengi wa wazazi hushindwa hata kumudu.
This library is open to the public and it's for free. However, you have to be a library member. And to be a library member, you just need to pay 100 shillings for a lifetime. So we have been having students who have been members of our library for the last 10 years. So they continue being a members of our library forever, as long as they want to learn.
Ni shule zaidi ya 62 za serikali ambazo zimesajiliwa katika mpango huo. Na baada ya wanafunzi, wazazi wao pia wamewekwa katika mpango maalum wa kupewa mafunzo ya kujiimarisha kama vile ushonaji wa vikapu.
Mimi nikikuja hapa sikuwa najua chochote cha kufanya. Chenye nimekuja nikapata Kenya Connect, nimepata wakina mama wanajifunza kushona mat na kushona manguo. Na penye mimi nimekuja huku Kenya Connect, nikiingia kwa hiyo group ya wakina mama, mimi pia nikajifunza kushona.
Nimeona wengi wanashonea watoto uniform, ama pia wanaleta uniform ya watoto wanafanya repair, wanaweka viraka from here. So alipi pesa ya kushonewa uniform. Na wengine pia wanapewa nguo, wanakuja mtu anatumia wa maker space because we have our sewing machine, the maker space, wanashona nguo, wanapata income.
Kina mama hawa zaidi ya 20 wamepata mafunzo hayo ambayo yamerahisisha utangamano wao na wanafunzi katika kufanya masomo ya ziada ya CBC. Ni kutokana na juhudi hizi za kuimarisha viwango vya elimu mashinani ambapo Esther ameteuliwa kuwania tuzo la Afrika 40 under 40 la watu wanaochangia kuondoa ujinga miongoni mwa wananchi. Kulingana na James Musyoka, mkurugenzi mkuu wa Kenya Connect, kina mama zaidi ya 30 huja katika maktaba haya kuazima vitabu vya kusoma ambavyo wanavisoma nyumbani na wanao.
So far we have about 30 Litmums. After 2 years of their participation in Litmums, we are hoping that they will have empowered them, one, to support their children in education, and two, to be economically independent so that they could to be in a position where they can be able to generate their own income and be economically empowered.
Faith Ndeto, Elimu na Undugu.